Karibuni wapendwa watazamaji wa TV Tumaini na wasikilizaji wa Redio Tumaini katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Masomo yetu, somo la kwanza inatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 18 hadi ya 25. Injili takatifu inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 18 hadi ya 21. Tusikilize Injili. Yesu alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami ni ufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, ni ufananishe nini na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyotwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini na msikilizaji wa Redio Tumaini, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne, ambapo tunaongozwa na masomo yetu tuliyoyasikia. Somo la Injili takatifu, tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akiufananisha ufalme wa Mungu kwa mifano miwili. Mfano wa kwanza anaufananisha ufalme wa Mungu na punje ya haradali ambayo ni ndogo kabisa, aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti mkubwa, hata ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Mfano wa pili anaotupatia Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano wa mwanamke aliyetwaa pishi, mwanamke aliyeisitiri ndani ya pishi tatu za unga, baadaye ikawa kitu kikubwa, ukachacha ukawa kitu kikubwa. Mifano hii ambayo Kristo anatupatia, ndugu zangu katika Kristo, inaonyesha jinsi gani ufalme wa Mungu unavyokuwa. Ufalme wa Mungu ulianza kama kitu kidogo, kama punje ya haradali ambayo mtu aliitwaa akaitupa katika shamba lake, na alipoitupa katika shamba lake ikakua, ikamea, ikawa mti mkubwa ambao ukavutia viumbe mbalimbali wa angani, ndege kuja kukaa katika matawi yake. Ni ufalme ambao tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8 tunaona jinsi gani ulivyoanza huko Yerusalemu, ukapitia Samaria mpaka Yudea na ukaenea mpaka huku kwetu. Ulianza na watu wachache, ulianza na kikundi kidogo cha watu, lakini baadaye ukakua na kukua na kukua zaidi na zaidi. Ni imani hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliipanda kwa watu wachache pale Yerusalemu. Watu hao kwa uchache wao, kwa nguvu ya Mungu na kwa neema ya Mungu, wakaisambaza imani hiyo mpaka ikatufikia na sisi. Tunapoadhimisha basi siku hii ya leo huu ufalme wa Mungu, tunaona jinsi gani unavyozidi kukua. Sisi tulio wana wa Mungu, kwa imani hiyo ambayo Mungu ameipanda ndani mwetu, kwa mbegu hiyo njema ambayo Mungu ameipanda ndani mwetu, anatualika na sisi tuendelee kuipalilia, tuendelee kuitunza imani hiyo, tuendelee kuitetea na kuifundisha imani yetu, ili kila mtu aweze kuifahamu, ili kila mtu mwisho wa siku aweze kuingia katika ufalme huo wa Mungu. Katika somo la kwanza, Paulo anatuambia kuna kitu kikubwa tumeandaliwa mbele yetu baada ya maisha haya. Ni kitu gani hicho ambacho Paulo anatuambia?
Ni ufalme wa Mungu, ni zawadi ya kuingia katika ufalme wa Mungu, ni kitu kikubwa ambacho kimeandaliwa baada ya maisha haya. Tumwombe Mungu atusaidie na atujalie neema na baraka zake kila mmoja wetu katika siku hii ya leo, siku hiyo hiyo ya neema na baraka kwetu, ili kila mmoja aendelee kuiishi imani yake, imani yetu kabisa vizuri kabisa, na kuitetea na kuifundisha na kuilinda, ili ufalme wa Mungu uendelee kusambaa, ufalme wa Mungu uendelee kukua zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu nami Padre David Ngate, padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko msaidizi kutoka parokia ya Manzese.